Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Badilika-tv popote unapoiona, natakiwa usubscribe, follow, comment na share. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, huja comment, utashare, inatakiwa ucomment sasa hivi na usubscribe. Ili tuingie mjini. Habari zote za michezo, burudani, unazipata hapa ndani ya Badilika-tv. Mbele yako ni Malaika wa Simba, nadhani si mgeni kwa wale wapenzi wa mpira. Shabiki kindakindaki wa Simba Sports kabisa. Bana Malaika, mechi ya Yanga imetamatika akiondoka kwa ushindi wa goli 1-0. Kiwango cha Yanga unakiongeleaje kuelekea dabi ya Kariakoo?
Sasa kwanza unaposema mbele yako malaika wa Simba, sio malaika wa Simba peke yake, ndio shabiki pekee ambaye mwenye mke mzuri kuliko mashabiki wote wa Simba Sports Club
Sasa mbona unamfichaga tumuone?
na kuliko mashabiki wote wa Yanga Africa, na mshabiki pekee
Wewe bana, wewe subiri kwanza wewe.
ambaye anayejua kupika kuliko wanawake wote.
Wewe Yanga Afrika umeona wewe wachumba wake wewe?
Hiyo chukua, ipo siku nitakuja kuonyesha mimi ndio mshabiki pekee nina mwanamke mzuri, hakisimama hakuna mwanaume yote ambaye akaacha kumtongoza na kumtamani.
Basi wachane na mke wako, hongera sana. Dar es Salaam Young Africans mpinzani wako hapo mbeleni hapo tarehe 1. Maana nasikia mnataka kukimbia kimbia kwenda Zanzibar mtaki. Sasa umekionaje kiwango chake leo kuelekea dabi?
Labda tu nikuambie ndugu mwandishi wa habari, huu ni mtego ambao tumewategea. Unajua wakati mwingine lazima kwamba mtoto ambaye anajifanya analukaluka sana, lazima kuna mitego mtege upate kumnasa vizuri. Sisi Simba hatuna uwezo, yani hatuna off eti kumwogopa Yanga Africa. Ana nini Yanga?
Funga mara 6.
Yanga ana nini? Kunifunga mimi hajanifunga. Hiyo mara sita ilikuwa tu kwamba ni michongo iliyo kithiri ya huyu Mangungu. Sasa Simba tumeshaweka mambo sawa. Hii mechi Mangungu tushamwambia kae mbali kabisa.
Umeona bwana.
Simwambie hii mechi tumwambia Mangungu kaa mbali kabisa.
Naona kila mahali Simba inapoenda siku hizi namuona mwenyekiti Magoli.
Yes. Tumwambie kaa mbali na sisi. Tunahitaji Simba kurudisha katika mstari wake. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba mechi hakuna mechi ambayo mimi naitamani kwamba yani hata bora ingekuwa ni kesho. So yani bora ingekuwa ni kesho. Sawa? Yani nataka mechi ya tarehe 1 ingewezekana wairudishe icheze hata tarehe 25.
Umekionaje kiwango cha Dar es Salaam Young Africans leo dhidi ya Namungo?
Sijaona kiwango. Yani nimeona Yanga ameweza kubebwa katika mchezo wake dhidi ya Namungo. Nimeona Yanga akiendelea, sio leo tu, akiendelea kucheza mchezo mibovu, mchezo wa hope. Yanga anacheza mpira mbovu. Mwandishi, wana Simba, wana Yanga, Yanga anacheza mpira mbovu. Yaani Yanga kuna wakati najaribu kuiangalia Yanga kwamba sijajua nini toka alivyonyonyolewa, hakanyonyolewa, hakuvuka kwenda hatua ya robo finali. Yanga saikolojia yake imesharibika tayari.
Au ni mtego?
Mtego gani?
Anacheza vibaya ili muingie kwenye mtego.
Wewe ushawahi kuona mtoto anamtegea mtego babake?
Mbona akakutegea iliyopita leo tena akakukanda mara 6?
Kiswahili, mimi yule hajanikanda, yule alimkanda Mangungu. Sasa hivi Mangungu tumwambia kaa pembeni. Sasa shuhudia mpira utakaopigwa siku ya tarehe 1. Mimi nakwambiaje, mpira wa tarehe 1 utakuwa ni mpira ambaye pira itapigwa, yani linaitwa pila kisinia.
Bila?
Yani pila kisinia.
Yaani minyama minyama michenga nini?
Yes. Maana yake hapo umenielewa. Yani patakuwa minyama minyama, yani kwamba kila watu tulikuwa wanapeana tu pasi. Hivyo hivyo unamuona nani? Mambo anayofanya
Nani?
huyu Ruemba.
Tayari baba.
Huyu Ruemba ni hatari. Alafu kuna kitu ambacho kwanza samahani jamani, samahani. Naombeni kumradhi. Naombeni munisamehe. Kuna video zangu nyuma nilikuwa nazungumza vibaya juu ya Clatous Chama. Ila ndugu mwandishi, leo nakiri. Nilikuwa nazungumza vibaya juu ya Kibabage. Ninaomba, niko chini ya miguu yenu. Huu mwezi mtukufu Ramadhani. Ninachokiongea nipo, kipo clear, kipo sahihi kabisa. Na mimi nimefunga. Ninaomba wanilie radhi akina Clatous Chama, wanilie radhi akina Kibabage.
Lakini tuliambiwa Chama kazaliwa upya.
Baba, Yaani Clatous Chama anacheza kama mtoto ambaye mwenye miaka 20.
Anakimbia vibaya.
Yaani Chama anakimbia. Mimi namshangaa, kwani huyu Chama huyu ana shida gani? Yaani mimi namwangalia Chama au Chama umemchoma sindano? Chama anakata.